Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa mbele yenu kwa muda huu, kwa wakati hii, nikiwa hapa kabisa kwenye mikrofoni ya Holly Officiel pamoja na Kwetu TV kabisa, nikikuletea habari ya mchana huu wa leo kabisa, nikikwambia kwamba mambo iko matata kabisa, eh? Ni mimi wenu Kolomboka, Kolomboka kabisa, ule ule tu mpendelevu wenu, mwenyekiti mwenyewe kabisa, ambaye nimekuja hapa ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja. Lakini ninawasalimu wote ambao wanakuwa ndani ya familia yetu, wale wote ambao wanakuwa ndani ya familia, ninawapatia jambo nikisema amjambo kwenu. Mko namna gani? Mko je? Kote kwenye muko kabisa, tunasema amjambo kabisa wa ndugu zangu. Aha. Na wale wote ambao wanakuwa Amerika, Asia, Oceania, Europa, kule kote vraiment tunasema jambo. Watu wote wa Bukavu tunasema jambo, eh? Watu wote wapa mjini Goma, Tunasema jambo kwenu. Na wale wote ambao wanakuwa mahali ambapo hatuseme na nyinyi tunawakumbuka, tunasema tunawajua. Asante sana. Ukitaka kuingia katika kikundi chetu ama familia yetu, wewe utaponda tu pale kwenye wanaandika Holly Officiel, wala kama uko naangalia ku Kwetu TV utaponda pale kwenye wanasema Kwetu TV, ama Holly Officiel pale ku logo yetu, na hapa utapata kabisa kikamilifu, utapata habari zetu za kila siku na utapata habari kamili. Utaingia ndani ya kundi na utapata kuniongelesha vizuri sana bila shaka. Mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Habari zetu leo zinanenga wapi? Zinaenda wapi? Zinaendelea wapi? Nikwambie tu kama vijana wetu wamekaba huku ngambo za Kabamba kabisa, ndio tunatembelea kwanza. Wamekaba parti ya Kabambi sana, ngambo za Katana na Kabamba, na wamezunguka, wameanza kuzunguka sasa Kavumu yote kabisa. Yani wamezunguka Kavumu, wamekuwa katika milima mbalimbali za huku ngambo za Kabamba na Katana. Selo drone yetu ambayo imekuwa huko kabisa imesema ya kwamba vijana wetu wanakaa chonjo kabisa, hawalale wala hawasinzie kabisa, wazawaza watoto wa mama wanakuwa huko kabisa wakikupatia moja kwa moja, wakipigana kabisa kwa ajili ya udongo wao na nchi yao, na hakuna yule atakayewatikisa huko ngambo za Kabamba na Katana. Ngambo za Katogota kabisa tunakuwa hapa na ndugu yetu kabisa ambaye ni Yakutumba, akiwa hapa majeshi ya Yakutumba inakuwa hapa ngambo za Katogota pamoja na wandugu ambao ni Abdu, naye anakuwa hapa kabisa akikaa chonjo kabisa kwa leo kabisa. Katogota kunakaa kimya bila hata mzozo moja kabisa, na hapa majeshi yetu wanakuwa wakikaba ngambo za Katogota. Nyangezi kabisa, ngambo ya juu huko, ngambo ya Katoliki huko, mpaka hivi tuko tunaongea na nyinyi, majeshi yetu wanakuwa pale hawajatikisika bado, wanakuwa hapa ngambo ya Katolike ama ngambo ya milima ya yule ya Katolike huko, wanakuwa huko kabisa, na M23 inakuwa kwa upande mwingine ndani ya centre ya Nyangezi. Kaziba M23 iko pale Kaziba, na huko ngambo ya deux antennes ama antene mbili huko juu ya milima, watoto wetu wanakuwa huko kabisa. Walungu ebwane, mimi nakwambia komanda Maeshe na wengine wanakuwa huko kabisa kwa kuzuia adui asiprogrese mbele, kwenda huko ngambo za Burale. Nakwambia kama adui alitaka kudeborde kwa usiku wa leo na kutafuta kuingia ngambo za Tubimbi, lakini wamempiga vizuri sana, yani wamemuonesha ya kwamba haiko kitu, na wamemuonesha ya kwamba filme ikwake bongo mon frere. Banamuonesha kama filme haikuwake kinyuma, haiko bongo. Filme haiko bongo papa. Unaona kama hapa ni hatari kabisa. Hii ni shene yako ipendelevu kabisa ambayo inaitwa Holly Official. Na hapa nikikwambia tu ya kwamba ukitaka kuingia ndani ya Holly Official utaponda pale kwa wanaandika Holly Official chini ya titre na utaingia kabisa. Yaani ni kusema ya kwamba leo hii watoto wetu ama wazalendo, watoto wa mama wanaendelea kuwa chonjo na kusema ya kwamba wataikaa na kupanga mipango yao mpaka siku watakamata Bukavu. Watu wa Bukavu wanaanza kujiuliza mingi sana na kusema ya kwamba eske tutagombolewa wakati gani, vitaisha wakati gani? Me kabisa wazalendo wana lengo moja ya kukamata Bukavu kabisa bila shaka. Yaani wana lengo moja, lengo yao ni kukamata mji wa Bukavu. Ndio lengo yao, na wanapokamata mji wa Bukavu wataendelea na mahali pengine pote, na itakuwa mzuri sana ndugu zangu. Mimi ni yule yule tu. Nasalimu watu wote wa kundi letu, wengine walilala usiku kabisa. Walilala usiku chonjo macho tongo macho, wako wanafuatilia mambo inayokuwa ndani ya kundi letu kabisa. Nakwambia ni changamoto. Changamoto mimi nakwambia ilikuwa katika usiku wa leo tulikuwa na changamoto ndani ya kundi. Mimi nilala saa 8 bwana. Nilala saa 8 za usiku nikiwa ndani ya changamoto kabisa. Na hapa kabisa ilikuwa ni utamu wa kundi, utamu wa familia. Hapa ndio tunasema utamu wa familia. Yaani unapokuwa mfamie ambayo ina bouger, hapo unakuwa kabisa ndani ya familia. Yaani unakuwa sasa mwanaume ndani ya familia. Butamu ya familia ni wakati ile mna bouger. Huyu anasema, mwingine anasema, mwingine anasema, mwingine. Mimi pale ninasikia na vimba, nasikia ninafurahi kabisa, maana watu hawalale, Wengine wanafanya changamoto. Unajua kama muungano Bukavu Dawa iko inacheza, watu wanekala wakiwa ndani ya changamoto. Unapendaka nini, Arsenal wala Real Madrid? Unaona kama Real iko inacheza, watu wanakuwa ndani ya changamoto, na kama Arsenal ndio iko inacheza, yani unaona ni vile. Na hii ni kitu nzuri sana ambayo kabisa ninafurahi sana, watoto wa mama wanaendelea kabisa kufuatilia mambo makubwa ndani ya kundi letu. Na wewe kama ni mara yako ya kwanza, utaponda subscribe yako hapa. Yani unaponda subscribe yako, baadaye unaponda na pale chini ili kwamba upate kuingia ndani ya kundi yetu, na ufanye tu share kwa watu wengi, ama ufanye eme kale ka kidole kakufanya okay, ukaponde nako, na hapo utaandika komantere yako, hakuna shida kabisa unapoandika komantere yako. Tunakuja hapa mjini Goma, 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 Goma Bisodo, Goma Bisodo bwana, Goma Bisodo. Katika asubuhi ya leo kabisa hapa mjini Goma kunaonekana maiti ya watu wawili, wa baba wawili huku ngambo ya aeroport, yani kunaonekana maiti ya watu wawili, mpaka hivi hawajajulikana ni wanani walioua hawa watu, maana inaonekana kabisa mizoga yao imetupwa na kufungwa makamba. Hapa tumejiuliza sasa, hii vifo vya watu vya kila siku vya kila wakati vinatutakia nini Wakongomani? Ni kitu gani kabisa kisichoendelea mbele katika kukutanika na kila leo unalamuka unakutana bisodo yake, unalamuka tena unakutana bisodo yake, yaani kila leo bisodo vinaonekana. Sasa tunajiuliza kila kukucha na habari yake, kila kukucha na kuingia na habari yake, yaani unakutana mambo iko mabaya sana. Vijana wanaanza hata kuogopa kutembea ndani ya barabara saa za magharibi, sababu leo haiko tena kutwalana mchana, wanaanza kutwala watu usiku.
Yani wanaanza kuingia sasa mumakati busiku na kutwala batu. Hii kitu inakuwa kitu moja ambayo kabisa hatuelewe sisi sote. Yani unakutana mtu anaanza ogopa hata kutembea 18, pengine kuinangalia macho inakuwa problem. Yani unajua ukienda angalia macho aurudie papa, aurudie. Yani ukienda tu kitoka tu mwele masaa za magharibi aurudie, unaenda kabisa. Wamoja wanasema wanawabeba kisoda, wengine wanasema wanawabeba kwa clean up, wengine wanasema wanawabeba kwa torture, wengine donc masemi iko ya mingi. Yani masemi iko mingi sana. Yani nikwambie tu kama Kolomboka ni yeye mwenyewe kabisa iko hapa. Nikikupa moja kwa moja, Yani kipepo late. Mimi ni kama maji bwana. Mimi ni kama maji. Unapomwanga maji ndani ya laki inageuka tu maji. Na mimi ni maji bwana, niko maji yangu. Sina kosa na mtu, sina roho mbaya na mtu. Yani niko tu hapa nikikupa moja kwa moja habari zetu za kila siku. Jana niliwaambia kama wachungaji wote wa makanisa na makanisa zao walikuwa ndani ya Stade de l'Unité. Acha mambo gani inatokea? Kila pasteur na kanisa yake na franga yake mumkono. Kila Mkristo na franga yake mumkono. Na bali bapatia majeton. Donc kuingia ilikuwa ni majeton. Sasa unakutana kama mambo inakuwa machangamoto. Sasa hatujue kama kuomba Mungu nayo kuko shurti fulani ambayo inatiliwa kwa kuomba Mungu. Mapasteri banaanza kunungunika hapa, banaanza nungunika. Wamoja waliniita, wananiambia Kolomboka tusemee Bwana. Mimi ni mteteaji ya walioonewa Bwana, mimi ni mteteaji kabisa. Kazi yangu ni kutetea walioonewa, wanyonge. Yaani nikwambie tu kama mapasta wachungaji wana sorry, wachungaji wananiita, wanaanza kuniambia Bwana, tulifika hapo banatupatia sorry, banatupatia majeto. Balipo tupatia majeto, banatuambia kila mtu aandike kanisa yake, adrese yake na telefoni yake. Wamoja waliandika, wengine wakaandika zenye hazikuwazo juu ya boga. Donc unaona biko na boga boga na hawezi kosa boga. Wengine wakasema hapa kutakuwa na, lakini kuna watu ambao ni wachungaji ambao walibakia. Kuna watu ambao ni wachungaji walibakia. Kuna kundi ya watu kama ngapi ambao walibakia. Mpaka hivi wale watu hawajarudia kwa manyumba zao. Hapa njo kwenye shida iko. Hapa njo kiini sasa. Yaani kuna watu ambao ni wachungaji. Wakati mkutano ya wachungaji na makanisa ziliisha, kulibakia wale ambao walibakia wakiambiliwa wewe utabakia, utabakia, utabakia. Sasa wale ambao walibakia mpaka saa hii tuko tunaongea na nyie hawajaja nyumbani kwao. Hii njo kiini changu cha kusema hii habari tena kwa kuirudilia, ili kwamba nipige ndebe zangu murudishe hawa watu, ama hawa watu warudie manyumbani kwao sasa. Yaani tangu jana magharibi hawajawaona, na wachungaji kama ine ambao hawajaonekana tangu jana, hawajaonekana manyumbani kwao. Sasa familia zao zimenipigia, zimeniita, Kolomboka uko wapi papa? Tusemee wachungaji wetu wanaenda wapi? Kama unajua kwenye aba bachungaji biko, subambie barudie sasa kunyumba, uko na bawekea nini ama unabachungishia nini? Renyo yaisha.
Nataka nikuulize tu kama renyo haiyaisha. Ndugu mpendwa ambao uko pamoja nami katika muda huu kabisa, ni mimi ule ule tu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Mwenyekiti mwenyewe kabisa ni mimi yule yule kabisa, ndugu yako, rafiki yako kabisa. Acha niambie watu ya Kamituga, Kamituka, Misau Benyi Mwatenda Bili. Acha niambie watu wa Walungu nikiwaambia mianzi michi. Kama vile ndio wanasema kasikumbuke tena. Acha niambie watu wa Kasika Kalambi uko kote, niwaambie habari yenu bwana. Acha niambie watu wote nikiwasalimia wa Burundi, Burundi, Uvira, mahali pote kule wanasema jambo. Na hapa mimi namuona Papa Safari hapa ngambo za Uvira huko kabisa, na wengine na wengine na wengine bwana. Adui ana rangi kabisa. Na kusalimu ndugu yangu wewe ambao unakuwa mahali pote huko ngambo za Kavumu, Katana, Kabamba, Kalehe, kule kote ninawasalimia bwana, nikiwaambia tu habari yenu mahali pote mnapokuwa. Nikikupatia habari za leo nikwambie tu kama hapa mjini Goma kuna mapasta ambao wamekosekana mpaka hivi hatujajua kwenye wako. Aha. Ngambo za Nyiragongo, huku Nyiragongo ngambo wanaita Rusayo. Rusayo kabisa kuna wa CMC wameshika mlima wa Rusayo, ambayo kabisa huyu mlima ni mlima mkubwa. Wamekuwa kabisa yulu ya Rusayo huku kabisa, na mambo imekuwa ni matata kabisa. Jana usiku masasi ililala inalia huko ngambo za Rusayo huko kabisa, na imesemekana kwamba kulikuwa mapambano ya wa CMC Nyatura pamoja na M23. Nikwambie tu kama walianza kuchangamusha huku ngambo juu huku kabisa, mambo ilikuwa matata kabisa. Watu ambao walikuwa huku ngambo za Nyiragongo wanatupatia habari, wanatuambia hakuna kulala, yani mabali si bad. Masasi kwingine ilikuwa imelia huku ngambo za juu, huku ngambo za Nyiragongo na Rusayo huko. Yani unaona kama mambo iko matata kabisa ndugu zangu. Na hapa kabisa tunawapenda sana, tukiwapiga pick up kabisa, nikiwaambia ya kwamba mimi ni yule yule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye l'homme qui ne perd jamais, ni mimi kabisa. Mimi ni maji bwana, mimi ni maji. Yaani ukimwanga maji, kamata kombe cha maji unamwanga ndani ya laki itabaki maji tu. Yaani ukimwanga kikombe cha maji ndani ya laki itabaki maji tu. Na ni ule kabisa anaitwa Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Yaani hata unapiga 1000.50 ni mgongo ya bata papa, ni mai. Yaani nikwambie tu kama tunaendelea kabisa kufanya kazi ya kumfyeka adui vizuri sana kabisa huku ngambo za Rusayo Mweso kule kabisa, wazalendo wakizunguka kabisa milima yote na wakikamata nafasi ya kabambi kabisa huku ngambo za Mweso. Bwana, nakwambia kabisa mambo iko matata, ni changamoto tu kwingine. Changamoto kwingine wa ndugu zangu. Nikiwaambia tu, nikiwatakia amani na ujasiri wenu uonekane kabisa kwa kuponda subscribe yako na kufanya share kwa watu wengi bwana. Partager cette video, partager kote kwenye unataka kabisa, ili kwamba sauti yetu ipande na iendelee kabisa, iwe sauti ambayo inaendelea tena sana. Ndugu mpendwa ambao umenifuatilia kabisa kwa habari za leo, tunapanga jinsi gani kabisa mambo itendeka vizuri kabisa, ili kwamba waza waza wapate maji ya kunywa. Yaani inabidi kabisa waanze kupata maji ya kunywa bwana. Na wewe tu unaweza ukachangie pamoja na wengine kwa sababu ya maji ya kunywa ya waza waza ambao wanakuwa mahali mbalimbali.
Kunakuwa wanakuwa huko juu, wengine chini, wengine huku, labda sitasema. Lakini tunashukuru watu wote ambao wanaendelea kujitoa na wale ambao wamesha kutoa hela zao kabisa, wote wanakuwa ndani ya kundi tunasema.